Kwanza nimshukuru Mungu kwa kufika Dar es Salaam salama. Namshukuru Mungu kwa kufika salama kabisa hapa Dar es Salaam. Na kilichonileta ni kitu kimoja tu, ni kongamano maalum ambalo linahusiana na mambo ya tafsiri za ndoto pamoja na maombi ya kujitoa kwenye vifungo vya ndoto mbaya. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kongamano la tafsiri za ndoto, kwa sababu maisha yanahusiana na ndoto. Huwezi kutofautisha kati ya ndoto na maisha. Kwa kuna uhusiano kati ya maisha na ndoto. Kwa hiyo unapokosa tafsiri za ndoto, maanake maisha yako yatapinda au utakosa zile ambazo baraka ambazo Mungu amezikusudia. Ukiangalia katika Biblia unagundua Ibrahimu baraka zake zilitoka kwenye ndoto. Ukiangalia mfano Sulemani, Mungu alimbariki kupitia ndoto. Kwa hiyo maisha ni ndoto. Kwa hiyo watu wote wa Dar es Salaam na sehemu mbalimbali wahudhurie kwenye kongamano hili maalum ambalo linashughulika na tafsiri za ndoto pamoja na kukata mawasiliano kutoka kwenye vifungo vya ndoto mbaya. Kwa hiyo ni kongamano maalum kabisa ambalo litashughulika na mambo ya ndoto. Kuna watu wengine wamepandikiziwa magonjwa kwenye ndoto. Kuna watu wengine wamepandikiziwa roho za mauti kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu waweze kuhudhuria katika kongamano hili maalum kabisa ambalo linashughulika na tafsiri za ndoto pamoja na kukata mawasiliano kutoka kwenye vifungo vya ndoto mbaya. Wengi wamepuzia ndoto wakafa vifo vibaya. Huwa anasema kabla mtu hajapata tatizo lolote baya lilianza kwenye ndoto. Kwa watu wakaribia kwenye kongamano hili maalum kabisa la kihistoria la tafsiri za ndoto. Kwa hiyo kuna watu ambao kila siku wanasema wanapuzia ndoto. Mfano, kuna ndoto mbalimbali, watu wanaota ndoto, mara usiku wanalishwa nyama kwenye ndoto, kumbe zile ndoto zina madhara makubwa sana. Kuna mtu mwingine anaota ndoto anahesabu fedha sijui chafu, zile ndoto zina maana kubwa sana. Mwingine anaota ndoto mara anachomwa sindano, mwingine anaota ndoto anarudi kijijini, anarudi anafanya mitihani ya zamani. Hizi ndoto ni hatari sana. Kwa watu wasipuuzie ndoto kwenye maisha yao. Huwezi kutofautisha mafanikio na ndoto. Kuna watu wengine maisha yao yamebadilishwa kupitia ndoto. Mtu anaweza akabadilishwa akawa fotokopi kupitia ndoto. Kwa hiyo kuna watu wengine original za maisha yao zimechukuliwa kwenye ndoto, lakini pasipo kufahamu. Kuna watu wanaishi duniani wanadhani wako sawa, kumbe wako sawa, maisha yao yaliharibiwa kwenye ndoto. Kwa watu wahudhurie katika kongamano hili maalum sana ambalo litakwenda kuwapa tafsiri za ndoto, lakini pia maombi mbalimbali ambayo yanahusiana na kutolewa kwenye vifungo vya ndoto mbaya. Watu wahudhurie, usipuuzie nafasi ya kipekee. Amina. Nawakaribisha nyote, karibuni. Mimi nadhani matatizo yaliyopo, matatizo ya mwanadamu yanaanzia rohoni. Watu wakishakosa hofu ya Mungu ndio utaanza kusikia mambo mabaya yanatokea. Mtu mwenye hofu ya Mungu kuna vitu hawezi fanya kabisa. Sasa haya mambo sijui ya kutekana, watoto kupotea, uovu wa kila aina ni kwa sababu watu wanakosa hofu ya Mungu. Ndio maana tunawaambia watu pamoja na mambo yote wasisahau ibada, kwa sababu nje ya Mungu hakuna mafanikio yote. Pamoja na elimu, watu wana elimu, wanatafuta pesa, lakini fedha huwa anasema good minus God is equal to zero. Ukimwondoa Mungu kwenye kitu chochote utakuja kuishia na zero. Kwa hiyo wito wangu kwamba watu wamrudie Mungu. Hofu ya Mungu ikiwepo, kuna hawezi fanya. Huwezi kumteka mwenzako, huwezi kuua, huwezi kufanya. Kuna mambo huwezi yafanya ukishakuwa na. Kwa Watanzania wengi sasa wanatakiwa kurudi kwenye ibada na neno la Mungu. Huo ndio wito wangu kwa Tanzania. Maombi ya taifa, Biblia imetupa amri, agizo la kuombea taifa. Kwa hiyo tunaombea taifa kwenye kipindi kama hiki. Sasa tunaona kabisa hali ya hewa ya mvua haijakaa vizuri. Ni kama kuna mabadiliko kule kanda ya ziwa, watu wanashangaa mpaka sasa hivi mwezi wa 9 hakuna hata manyunyu. Kwa hiyo sio ishara nzuri kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kuombea taifa, hali ya hewa ikae vizuri, watu wavune, wale, alafu amani ndio itakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa tuna maombi maalum pia kuombea hali ya hewa. Na mimi nimeoteshwa ndoto nzuri kuhusu hali ya hewa Tanzania. Kwa hiyo kuna wakati nitakuja kuiongea hiyo. Ni Jumapili tarehe 29, siku ya kesho, manake leo Jumamosi, kesho Jumapili tarehe 29 kuanzia saa 4 asubuhi Dar es Salaam pale Tegeta Skanska. Watu wahudhurie. Amina.